Takupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Dada, kazi unayo, yaani na moyo unao. Mi nisingeweza. Kana kama kuolewa, mi basi siwezi. Kwanza tuache yote. Dada, Zizi anapitia wakati mgumu sana.
Najua sasa nitafanyaje unafikiri?
Yaani nyie mko poa sana. Shida ni huyo bimkali.
Yaani hata sijui nifanyaje kwa sababu yeye nilishaongea naye na nikamwambia kabisa tabia zake, kila kitu. Lakini naye mama kazidi ana visa
Yaani wewe achana na hayo yote. Hayo maneno yake. Hivi kweli kumuita mwenzake kichwa cha upanga? Kiukweli sio vizuri anavyofanya.
yani kama hajazaa. Sio na roho gani kabisa anaongea.
Na huyo Zizi ana kifua. Ana kifua na anaweza. Na ana moyo. Mimi nisingeweza. Mimi nisingeweza kabisa.
Fei, wewe unasema tu. Sasa ungefanyaje unafikiri?
Ningemjibu. Ningemjibu vizuri.
Mkweo.
Kwa nini simjibu? Namjibu vizuri. Namjibu.
Ama kweli wewe utachelewa kuolewa.
Na nichelewe.
Fei, nitakuja kukumbusha. Unafikiri kazi rahisi? Sio kazi rahisi.
Sina moyo huo. Nitamjibu vizuri, namjibu. Namjibu mbele ya macho yake.
We Muli wewe. Awe mama. Hivi wewe Muli, unajua mimi tabia zako zimenichosha sana ndani humu wewe. Hivi wewe ulivyotoka hapa, unafungua mlango, unaenda kwa yule bwana kule. Haya niambie, ungemkuta mwanamke wake? Au ungekutwa na kitu chochote kile njiani? Eh? Au wakakupiga wakakuua? Mimi familia yako ningeiambiaje? Na kati wanajua wewe uko kwangu na unaishi vizuri.
Lakini Biaja, mimi stahili nishakuomba msamaha nikasema kwamba sirudii tena na narudia, naomba kwamba unisamee. Yaani nimekoma mimi, siwezi kurudia tena na kuapia. Siwezi kurudia tena, naomba unisamee.
Hivi Muli, ni mara ngapi unacheza michezo hii isiyoeleweka na mimi ninakusamehe? Na ninakuvumilia mangapi mimi Muli wewe? Yaani wewe mimi kila siku nakausha uzazi kwa ajili yako wewe. Na kila siku misamaha mikubwa, yaani wewe una misamaha kuliko wenzio wote. Lakini bado yani Muli ubadiliki jamani. Hivi wewe mbona unataka mimi unitie ubaya jamani? Kwa watu hapo mimi nionekane nina ila, mimi nakunyanyasa wewe kuliko wenzio wote.
Biaja usiseme hivyo. Hujai kuninyanyasa, yani hujai kuninyanyasa kabisa. Yaani sirudii tena Biaja.
Sasa urudi tena eh? Ha, sasa mimi ninachokitaka mimi, kwanza nataka unipeleke kwa bwana yule ambaye ulitufanya sisi humu ndani, unatufungia milango, tukitoka huko tunaenda kule kwa yule bwana uliompa pesa na michele na unga. Ndio ninachokitaka mimi, nakutaka mimi nikusamee kwa haraka.
Sawa Biaja. Kwa yule haina shida, mimi nitakupeleka. Yule aliyechukua vitu vyangu mimi tutaenda. Lakini huyo mtu mwingine
Yaani hapo ndo pagumu napaona wewe pazito kupataje.
yani ni kwamba mimi nimekutana naye jana tu, nimekutana naye mara moja. Na kuapia tena mimi hata kwake sipajui, sijui hata kufika nyumbani kwake.
Yaani wewe mtoto una hatari wewe.
Umpendi mami eh? Umerudi tu isha nataka kuja kunisalimia kiuti kweli?
Mimi pale nilienda nikagonga, lakini nikaona unisikii.
Kiuti kweli. Saa ngapi?
Nilipotoka Tuition, nimerudi nyumbani, nikaenda pale nikagonga mlango. Nikawa namsikia mimi, nikarudi zangu nikakaa zangu sebleni naangalia TV.
Haya mwanangu, mtoto mzuri. Okay. Umekula?
Bado ndo pale dada ndo ananiwekea chakula.
Ah. Okay, sawa. Basi siku nyingine ukija gonga mpaka mama afungue, sawa eh? Okay? Unakuja namsalimia mama vizuri, sawa? Okay baby.
Yaani wewe mtoto una hatari wewe. Yaani wewe una michezo ya hatari wewe. Yaani mwanaume siku ya kwanza unakutana naye, unaondoka usiku kwenda kumfuata huko aliko kweli? Hivi wewe ni nzima kweli au una laana? Una laana sugu. Maana bora ungekuwa na laana ya kawaida. Yaani wewe una laana sugu. Unakutana na mwanaume leo. Leo hiyo hiyo unatufungia milango, unataka kumfuata usiku. Haya, unaenda kule bibi wewe, unamkuta na mwanamke wake, anakushika na kupiga vizuri tu. Alafu unataka lawama hizo zinijie mimi kwa wazazi wako, unataka mimi jamii nichukulie vipi? Yaani wewe unatakaje kwanza? Au unataka mimi nikafie jela? Niache mambo yangu? Yaani hapo kwenye kuomba msamaha unajitia mtakatifu na mtoto nzuri tu. Lakini baada ya kuishasamehe unaianzisha yale yale. Sasa ukitaka mimi nikusamehe, haya yote yapite, nataka unipeleke kwanza kwa yule bwana. Twende nipeleke.
Sawa, ina shida. Twende.
Nkavu. Twende. Haya twende. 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 Twende.
Hivi we mgosi wewe una matatizo gani lakini eh? Yaani baada ya kuona kwamba Swaumu humtii katika mboni za macho yako, umeamua sasa uhamie kwa mdogo wangu Semeni. Au kwa sababu watu wa majina yao yana SS yanakuchanganya eh?
Tatu, afu wewe umekuja tu hapa. Hata salamu nimekuona na kuangalia tu. Hata kunisalimia hujanisalimia. Mimi nawe mara mwisho tumeonana wapi?
Sasa salamu inasaidia nini?
Hem, niache kwanza. Ha, mwenzangu vipi?
Tena ishi hapo hapo. Mimi sio mwenzio, nimeshakwambia sikutaki na tumeachana. Usinijue kabisa.
Ushajazwa maneno eh?
Wewe sikiliza nikwambie tena nikuweke.
Usinyoshe kidole wewe.
Alafu na kunyoshea nipige sasa.
Halo.
Muangalie kwanza. Wewe na wanaume wengine wa hapa mjini wasiojielewa, kazi yenu ni kusubiri wasichana wa kazi wakitoka mikoani kuja katika hili jiji la Dar es Salaam ni kuwatolea macho tu. Yaani mmekaa kama vile manyakunyaku. Utafikiria ni paka linasubiri mzoga wa samaki au mzoga wa nyama basi linyakue. Mkiwapata kazi yenu ni kuwatia mimba au kuwapa maradhi, ni kuvuruga tu maisha yao. Warudi vijijini kwao wakiwa na ujauzito, ujauzito akalelewe na wazazi wao, au warudi wakiwa na maradhi kwenda kuwapa mizigo wazazi wao. Mna matatizo gani? Hamjui kwamba mnawatuharibia sisi eh? Sisi mabeki tatu mnatudharau sana. Yaani tukifika hapa kwanza mna kazi tu ya kuambizana. Tayari nimekwisha tembea naye. Nenda na wewe ni mara gambia maji mara hii moja. Mgosi, Semeni ni mdogo wangu.
Sikiliza, sikiliza nikwambie wewe. Wewe umeanza kwa ukai sana na kusikiliza tu. Eh? Sasa watu wametoka huko kijijini. Wewe plate number ya zamani, kitu kipya. Hebu angalia kitu kinavongana namna hii.
Mgosi.
Ngoja kwanza dada tu. Wewe kumdharau dada yangu sipendi. Kwanza unamaanisha nini unavyosema mimi ni kitu kipya? Ina maana mimi ushanitumia. Ikija namba mpya tena mimi nakuwa zamani, si ndio?
Tulia mama, nikwambie wewe hapa kaa ule burudani. Achana na huyu, huyu ana stress.
Tatizo wewe unataka kuleta mchezo kwenye hela. Ni tatizo lako kwa wewe. Mimi sitaki kabisa mambo, yaani kwenye hela sitaki. Fundi! Fundi! Haya, njoo njoo. Njoo njoo. Njoo! Haya, toka. Njoo! Wewe vipi wewe?
Bia, jaribu kuwa basi mstaarabu. Unafika nyumbani kwa watu unapiga tu makelele bila hata salamu biaje.
Yaani wewe nikusalimie wewe, mimi navumbua nini kwako wewe? Yaani wewe wa maana sana au ni mtu muhimu sana kwangu mpaka nikuje kistaarabu nifanye kukusalimia? Nimekuja kufata vitu au hela?
Biaje vitu gani?
Ah, unamwona anakataa.
Wewe sijakupa vitu vyangu wewe.
Afu wewe na mheshimu Biaja tu hapo, unajua usitaki kuniharibia.
Ulikuharibia kitu gani? Unataka kubisha, si ndio manake? Unataka kubisha? Wewe hujakuwa unalazimisha wewe kuchukua vitu vyangu.
Nimekulazimisha mimi?
Ulikuwa unakuja pale nyumbani, unanilazimisha nikupe mchele, unanilazimisha nikupe na pesa zangu, unasema kwamba unataka kunitunzia. Bisha hapa.
Sikiliza fundi nikwambie, yani wewe ushanichezea, yani umenichezea paka sharubu, sasa hivi kageuka chui.
Biaje, huyu anataka kutugombanisha. Sisi ni majirani hapa muda mrefu tu.
Yaani wewe nikugombanishe wewe, nikugombanishe kwa kitu gani? Haujachukua pesa zangu? Pesa zangu huna wewe?
Sikiliza nikwambie wewe fundi, yani wewe ungejua kwamba sisi ni majirani wazuri, usingekuwa nakupa huyu vitu ukavileta paka ukala wewe na mke wako. Ungekuwa mstaarabu sana wewe unaniheshimu mimi, basi moja kwa moja vitu hivyo ungeleta kwangu mimi. Sasa mimi sitaki vitu, sitaki, nataka hela. Haya, kachukua nini na nini?
Mara kwanza nilipa 20,000. 20,000 nyingine. 20,000 tena. 20,000 alafu wewe
Anazidisha fundi, anazidisha huyu.
Tulia.
sijazidisha. Na kuna 10,000 uliniambia nikupe tu, nikakupa na 20,000 nyingine.
Nikwambie ukweli, amekaa pale muda mrefu. Mefu mimi namuona sana. Ananyanyulia mdomo kama chuchungi. Tena nikwambie usirudie hii tabia. Tena nakwambia tatu nitakuja kukutandika hata kichwa.
Wewe mgosi,
Nini? Umtandike wakati wa mimi niko wapi?
Tulia kwanza. Huyu anakuonea wivu. Huyu aliyemtaja hapo alikuwa anakula vitu vinono, walikuwa wanaona wivu. Eh? Huyu mimi nilikuwa naleta vitu, uongo. Si nilikuwa sinaleta parcel pale. Mifuko, ulikuwa uone wivu wewe?
wewe mgosi wewe. Hiyo tabia yako ni ya wanaume na tabia nyingine ya wanawake.
Kidole hiyo. Oho.
Waambie na majirani zako wa kike wakome. Tabia ya kuambia madada wakati kwamba kama bosi wako anakunyanyasa nitakutafutia kazi sehemu nyingine, nina ndugu yangu anakaa sehemu fulani nitakupeleka. Hivi unajua alivyotoka huko zamani ilikuwa mikononi kwa nani? Muache kudanganya wadada wa kazi.
Sasa tulia kwanza. Acha kupanic. Sawa? Mimi niache na mtoto nile raha. Ha?
Kwa raha gani ulioniandalia?
Kwani umebadilika kiasi hicho?
Sikutaki.
Ha?
Unajua wewe, ningekuwa na nguvu ningekupiga mimi wewe.
Ha, usisubutu. Usisubutu. Hey, jaribu uone.
Na ndio maana nikasema kwa sababu sina nguvu. Yaani wewe mgosi wewe.
Usinyoshe kidole. Halo. Watoto ni wapumbavu sana. Mwangalie yule kwanza. Ana mdomo kama chuchungi. Eh? Eti oh sijui wamekuja kutoka kijijini. Sasa wamekuja mimi nile nani? Eh? Hichi kitu nkipya bana. Nitatandika tu, siachi. Mpumbavu sana wewe. Mimi mtu mzima kunisimamisha hapa kama
Hey.
20,000 mara hizo mara 5.
Yaani unavyohesabu hivyo unazidi kunifurahisha. Haya, naomba 100,000 hiyo.
Biaja, ngoja nikwambie. Ujue umekuja nyumbani kwangu. Hebu nisikilizeni basi, sawa? Huyu Biaja mtaani hapa atakuja kukuharibia kwa sababu anataka atugombanisha ni mambo ya ovyo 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 ovyo.
Sasa mimi sikiliza nikuambie fundi, mimi mtu akitugombanisha kwa mipango ya hela, mimi kwangu mimi naona sawa. Lakini mambo ya ajabu ajabu haya, mimi mtu agombanishe kwenye mipango ya hela, mimi na watu tutagombana mwanzo mwisho. Nataka laki, haya mchele kachukua kiasi gani?
Ilikopo kilo 15 au 20.
15 au 20. Sasa mimi kilo 5 hizo nakuachia kwa sababu wewe una njaa na mwanamke wako. Nataka hizo kilo 20 hizo, nataka na kilo 2000 za mchele sasa hivi. Kama shilingi 20,000. Nikipiga mahesabu yangu una 120,000 kwako wewe. Nipe hiyo 120,000.
Biaja, Biaja ngoja.
Tusipotezeane muda.
Anakwambia amenipa mchele, sijui amenipa nini.
Sitaki mimi unipotezee muda wangu. Nipe hiyo 20.
Biaja ngoja basi.
Nipe 120,000.
Biaja ngoja tuyamalize. Afu ujue yote ndio umeataka ujue.
Nimetaka nini? Tena nimekumbuka na mafuta
Wewe.
Biaja ngoja tuyamalize.
yangu ulichukua.
Ngoja Biaja tuyamalize. Sawa. Haya ni mambo ya mtaani, tukae Biaja. Wewe mtu mzima, mimi mtoto mdogo Biaja, hebu tuyamalize basi.
Wewe usiniambie mimi mtu mzima, wewe unaona mimi nina mvi hapa au mimi nina nini za shaba hapa. Nipe hela yangu, nipe hela yangu.
Basi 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 Biaja.
Fundi, nipe hela yangu.
Mimi hela yenyewe.
Fundi, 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 nitaanza micharuko yangu, nitakupiga vichwa kama yule mzalamu nani Dula Mbabe wewe.
Basi basi basi.
Ah, nipe hela kabla sijaanza ku.
Basi Biaja. Nakujua sijakusahau uliyofanya.
Ah, nipe, nipe. Nipe, nipe. Hala. Yaani huyu. Wewe, wewe.
Kalete pesa hizo wewe.
Yaani kanicharua saizi, yani mimi sielewi. Hivi tena sijavaa pesi.
Ningempiga kidogo nini?
Fundi. Ningekuwa nimevaa pesi mimi. Wewe, we tena mimi usinichezee katika mambo ya hela. Bora unichezee mimi mwenyewe lakini sio hela. Haya, nipe. Nipe bwana wewe. Wewe vipi? Unanitishia mimi? Jamani.
Yote umetaka wewe haya.
Wewe usinitishe.
Kwanza hamna ilozidi hapa Biaja.
Ndugu yangu. Haya, mnaweza mkamaliza wewe na yeye.
Antuka.
Nataki kuona tena hapa.
Pie, mwenye sina haja na wewe.
Wewe. Wewe. Sasa ole wako nikuone tena hapa miguu yako uje kudai vitu vingine.
Kwenda huko nije kufuata nini? Nije kufuata nini? Fikiri nakutaka mtu mwenyewe mfupi, ovyo.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Unajua Biaja, mimi hapa nilipo hata sijui nifanyeje.
Sababu yule mwanaume mwanzo alitaka nitoe.
Kibibi, mimi swala la kutoa silitaki hata kulisikia. Mimi dhambi hiyo mimi sitaki kuibeba. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio punguani wa akili. Na ndio maana yeye kakuona pungu, ndio maana nakwambia masuala ya kutoa mimi sitaki. Na masuala yako ya kutoa.
Kwa hiyo sasa mimi nifanyaje?
Sasa mimi unaniuliza mimi ufanyaje? Yaani wewe kibibi sasa hivi umekuwa wewe sio biashara tena. Yaani wewe umekuwa ni mtu tu wa kawaida, wewe sio biashara. Yaani mimi nilijua ukija hapa mjini unakuja kutafuta maisha. Lakini ulivyokuwa una akili lofa, umeenda kujibebesha mimba. Wewe mimi nitakupeleka kwenye nyumba ya nani na mimba hiyo? Bosi gani ambaye anawakubali wajawazito wamfanyie kazi?
Basi nitoe.
Mama jamani, swala la kutoa hilo kibibi kwenu. Yaani kutoa, yani sitaki hata kusikia mimba utolee hapa. Ukatolewa nyumbani penu huko kufa, uzimie, ufanye nini wewe na wazazi wako. Mimi usinishirikisha kwenye dhambi ambazo hazina maana yoyote. Mimi mwenyewe sitaki mimba. Na ndio maana mtu akiwa na mimba mimi kwangu mimi kashakuwa sumu.
Sasa mama, wewe baada ya kunishauri unaanza kunishambulia na maneno. Sasa mimi nitafanyaje?
Hivi wewe unafikiri mimi nitakushauri nini mimi nalio? Mimi nakushauri nini? Labda mimi kikubwa mno nikwambie hapa tuanze kufanya biashara ndogo ndogo. Uwe mjasiriamali. Maanake mambo ya kazi nyingine yamekushinda. Tutafute biashara ya utumbo na miguu ya kuku na vichwa. Au nikutafutie chupa za chai upate kuuza uji kwenye magereji gereji hayo ili kipato kipate kuingia. Lakini kusema ukae hapa bure, nguu, yani mimi nikulishe, ni utoke hapo ujifungue nilishe mtoto wako. Aliyokupa mimba yuko huko amerelax tu. Mimi ndio unipe ma stress hayo, mimi sitaki kibibi. Kama hilo unalitaka sawa.
Sasa mama, mimi hizi biashara ndogo ndogo kweli za kujitegemea nitaziweza kweli?
Hao wanaozifanya mbona wanaziweza? Yaani wewe huna kitu alafu tena unanipangia tena mimi. Hivi kibibi wewe una akili? Kibibi mimi nimekuvumilia mara ngapi wewe? Eh? Mimi ningejua ungekuwa wa maana wewe yule bwana alivyokutendea mambo hayo, angalau hata ungechukua miela ya kutosha ukaja hapa mimi mjamzito, lakini miela hii hapa. Lakini umekuja hapa ntupu unanitilia imani. Maanake muda wote sura imekunjana unanitilia mimi imani. Kama mimi ndo nilokupa mimba hiyo au mimi ndo mama mkwe wa yule bwana, mama Kenzazi, mimi ni mkweo. Kusema umekimbilia pango. Yaani maana ya mtu kutoka kijijini kuja mjini, unajua anakuja kutafuta maisha. Mapunguani wale wa akili ndio wanabeba mimba. Mimi sijui mambo hayo, kama unataka hilo la kufanya biashara ndogo ndogo utaki, utajijua wewe mwenyewe.
Sawa, nimekuelewa.
Hapo umeongea la maana sana na umezidi kunifurahisha. Yaani kibibi, yani katika mtu ambaye nilikuona una akili wa maana, lakini wewe umejua kunishusha vyeo mimi hapa.
Mama. Vipi?
Nakuuliza. Hivi huyu mfanyakazi mmemtoa wapi?
Kwa nini mama?
Nakuuliza tu nijibu.
Kwani kuna nini?
Yaani huyu mtoto ni jeuri. Ana kiburi. Yeye ni wa kujibishana na mimi kweli kama anajibishana na mtoto mdogo?
Wewe mama?
Ndiyo.
Ah, mama.
Kabisa.
Anaanzaje?
Oh. Tena basi vibaya zaidi. Mimi nikimtuma kitu anakataa. Hivi ukimwambia Azizi niletee maji anakataa. Kama atasema ndiyo, akija kiu yote imeisha. Kwa sababu anakwenda kukaa huko masaa mawili ndio anakuja. Anakuletea maji.
Inakuwaje kati mimi naishi hapa mama? Hii dalili za utovu wa nidhamu hajawahi kunionyesha mimi. Na ni mtoto mzuri tu.
Ni kwa sababu nyinyi hamshindi hapa. Hayo matatizo yote mnaniachia mimi. Mtoto hawezekani yule. Yaani mimi hivi kichwani kwangu simtaki, simtaki aondoke.
Basi mama, mimi nitalifanyia kazi.
Kama haondoki niondoke mimi.
Hapana mama, nitalifanyia kazi. Lakini mama, wewe unaumwa mboga tena mama lakini.
Hii niache ninywe tu. Hii nyumba inanikeresha. Mnaniwekea kitu kinanikeresha. Nilifikiria nakuja kwa mwanangu kupumzika, kustarehe kama hivi. Lakini nanywa ya tabu, sinywe raha. Ngoja ninywe kama nikufa nife.
Hapana mama, sio kifo nitabaki na nani mamangu, usifanye hivyo mama. Angalia. Mama hapana. Hapana mama, hapana. Hapana.
Sasa
Haya wewe. Hawa wengine hao wako wapi?
Wengine mimi hawajaniaga, lakini Semeni amesema aenda kununua miguu ya kuku.
Kwani miguu ya kuku hii ina nini kwani?
Wanaipenda Bi Haja, ina udambu dambu fulani hivi.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Akishafika hapa mmoja mmoja akugae shilingi 5,000.
5,000? Ya nini sasa we Bi Haja?
Kwani wewe anakuhusu nini? Manake wewe unapenda kufukunyua fukunyua jambo mimi nitakaloliongea tu lazima ulijue sababu yake. Mimi ninachotaka ni shilingi 5,000 tu kila atakaye kanyaga hapa. Kama mtu hana 5,000 basi akatafute pa kulala, atafute pa kwenda.
Sasa ataenda wapi?
Alafu huyu mtu mzima jiulize, akifika hapa afungashe kila kilichokuwa cha kwake, kesho safari.
Bi Haja, kama kuna kitu amekukosea simsamee tu. Hasa unaposema safari unamaanisha kwamba kuna sehemu umemtafutia kazi ama anarudi kijijini kwao?
Alafu wewe Tatu wewe una matatizo gani kwani wewe? Yaani wewe una matatizo gani kwani?
Samahani.
Yaani wewe una bahati kwa sababu mimi wewe uko ndani ya moyo wangu na kupenda. Isingekuwa hivyo.
Na mimi namshukuru Mungu unanipenda, kwa sababu ungekuwa unipende na hisi ningepata hata ugonjwa wa sonono humu ndani.
Hiyo ndio bahati yako. Sasa tekeleza nilichokuambia.
Hizo 5,000 5.
Ndio.
Ah, lakini kibibi si yuko ndani, yeye haimuhusu, alafu Semeni na yeye si ameniaga, labda wengine.
Yaani mimi nachanganya yote kasoro kibibi tu. Hapa ndo yeye au si katika mipango hiyo. Alafu usisahau kuhusu jiulize. Ndio jambo la msingi hilo.
Sawa.
Habari ndio hiyo.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa. Ayo, yo, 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 yo. Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione.